Bila shaka shukran sana Clement Masombo kwa kuweza kutupatia hisia za wakazi wa Nyeri. Kabla ya kurudi studioni, nataka tuelekee kule Nakuru, alafu pia vile vile tutakuwa tunaelekea katika kaunti ya Kisumu. Mwenzangu Ken Gashuhu yuko ange pale katika kaunti ya Nakuru na vile vile Kisumu. Bramwell Bwire yuko kule kaunti ya Kisumu, hususan katika eneo la Kondele. Bwire, limekuwa likishuhudia sana maandamano katika serikali zote hizi za nyuma, lakini hatujawahi kuona wale ambao hukamatwa wakifunguliwa mashtaka ya ugaidi. Kipi kimebadilika katika waandamanaji wa sasa hivi, hususan ulikuwa Mawego kule ambapo vijana walioteketeza katika kile kituo cha polisi cha Mawego walifikishwa Kahawa badala ya kushtakiwa eneo la Homa Bay, wakafunguliwa mashtaka ya ugaidi? Bwire.
Shukran sana Yeri, ulivyosema ni kweli kwamba tumekuwa hapa katika eneo hili la Kisumu, tumeshuhudia maandamano si moja mawili, yote yakiongozwa hususan na yule kiongozi wa upinzani aliyekuwa kiongozi wa upinzani Raila Odinga. Kwa kweli ni kwamba eneo hili la Kondele kila mara kumekuwa kukiitishwa maandamano, imekuwa ni sehemu moja ambayo imekuwa ikishuhudia machafuko ya kiwango cha juu. Biashara zingeweza lemazwa pale kwa siku tatu mfululizo eti kwa sababu kuna maandamano ambayo yamekuwa kitwa hapa. Lakini cha msingi ni kwamba kwa mara mbili tatu hivi maandamano ya hivi majuzi hayajakuwa yakishuhudia mchakato ama mchecheto ambao umekuwa ukishuhudiwa hapo awali. Yote tisa kumi ni kwamba hapa Kisumu hamna kijana ambaye amewahi kufunguliwa mashtaka ya ugaidi ama ya uhaini. Lakini kule Mawego ilikuwa pale vile vile wakati ambapo kile kituo cha polisi kiliweza kuteketezwa. Ni kweli kwamba wale vijana waliweza kukamatwa kule Homa Bay na wakapelekwa moja kwa moja hadi kule Kahawa ambako waliweza kushtakiwa na lile kosa la ugaidi na uhaini. Umezungumzia eneo la Kondele, wamekuwa hapa wakiweza kuhakikisha kwamba mambo ya maandamano yameendelea hapa. Naomba tuseme naye aweze kutueleza jina lake na atueleze kwamba kwanza nini ambacho kimebadilika hapa Kisumu. Hatujakuwa tukishuhudia maandamano.
Okay, kwa majina naitwa Dikorongo. Mi ni mwanaharakati, youth leader na kijana mkaazi wa Kisumu. So Kisumu kumekuwa na hali ya utulivu haswa kwa sababu viongozi wale wako mamlakani kwa sasa, chama cha nini cha pande hili letu ni ODM, wanatumia wanatumia goons ku stifle dissent. So even though vijana kama sisi wangependa kutoka nje ili tukuje tutetee haki yetu, tukue kwa solidarity na wenzetu kutoka sehemu zingine za nchi, tumezuiwa kwa sababu wanasiasa wanatumia wahuni, wanatumia goons ku stifle dissent. Ukitoka nje maandamano unatandikwa, wanaozuia wenye kuenda maandamano pia wanalipwa. So it's something that's organized na ni kitu ambayo unaona imechangia pakubwa kuona hii utulivu ambayo, lakini hakuna utulivu. Vijana wanalia, vijana wanahangaika. Tunaona kuna Boniface Akach mwenye alishikwa juzi, mwanaharakati kama sisi. Kesho ndio kesi yake, aliwekewa kesi ya nini, he was wrongfully convicted, wrongfully accused by the police kwa sababu ya maandamano ya Gen Z iliyofanyika last year. So these are things that are still happening. Na vijana sisi bado tuko nje, tutaendelea kupigania haki yetu even though wanajaribu kutuzima kutumia wahuni.
Nikuulize kwamba kuna baadhi ya viongozi wanaharakati kama wewe, akiwemo yule Boniface Mwangi aliweza kukamatwa mwanzo akashtakiwa na makosa ya ugaidi ama kihaini, yale terrorism, lakini kisha baadaye yale makosa yakiweza kubadilishwa. Je, unahisi kwamba wale vijana ambao wanakamatwa wanafaa kushtakiwa na yale makosa ya ugaidi?
So the nini hizi laws za anti-terrorism nini act, anti-terrorism laws zimetumika kwa extremely violent situations. So tukiona kama zinajaribu kutumika vibaya, this is just weaponizing the DCI. Wana weaponize our laws as a country. Terrorism, how can you terrorize a country na uko mkono mtupu, uko tu na maji na bandera, na terrorism inafanyika vipi? Haya, tumeona kama vitu vimekuwa vikichomwa, mali imekuwa ikiharibika, uharibifu wa hali ya juu. Tumeona polisi wakitembea na nini wahuni wakiwa wamepewa security, wanapewa security wahuni. So vitu vikichomeka, vijana nao unawaona tukienda maandamano hatujabeba chochote, hana chupa yote ya maji yenye maybe kuna mafuta ndani, ana kiberiti, ana nini, but tunaona vitu zinachomeka. So tunashangaa vitu vyachomeka vipi na polisi wako wapi sasa zile moto? Unajua moto ndio ishike mpaka ishike building mzima, lazima kukuwe na Inaonekana hizi ni vitu zinashika. Kama polisi anaweza shikwa akipiga mwenzake risasi akiua, mbona tushiki saa zile moto inaanza? Ama watu wauni wana, nini vijana wanasema ni vijana wanaanzisha moto ya kuchoma mahali. So hizi ni vitu zenye serikali inafanya wenyewe, then zikisha nini wanatumia hii kama mbinu ya kuzuia vijana, kustifle dissent, ku make sure ati maandamano yetu inaonekana ni kama ni kitu ya kihalifu, lakini ni mambo ya halali. Vijana wako nje kuongelea mambo ya halali, issue based.
Mwisho, kabla sija kuruhusu uondoke, Rais William Ruto amesema kwamba wazazi kwa kiwango fulani wameshindwa kuwalea watoto wao kwa njia ya maadili. Je, unahisi kwamba vijana hawajalelewa kwa maadili ama wanajaribu tu kuiajibisha serikali ya Rais William Ruto?
Kenye ningependa before tuongelee hata utovu wa nidhamu, ningependa kwanza chenye hao vijana wanatoka nje kusema ni kitu ambacho kinakubaliwa na katiba, ni kitu ambacho kiko katika katiba, because rais alipochukua hilo ofisi, kwanza hakuna mtu alimwambia asimame, alikuja akatuambia anataka kuwa rais, hakubembelezwa, hakuambiwa chochote. Hiyo ni kitu yenye alijitolea mwenyewe kufanya, and this is a public office, you have to accept criticism. So yeye alipokuja kuingia kwa public office, he is a public officer, he should be open to criticism yenye inaweza toka mahali popote kwa mwana Kenya. Hakuna kijana hapa, sisi wote ni wana Kenya, hata hao vijana wadogo ni wapiga kura. So kitu ningependa kuambia rais, hiyo ofisi umepata ni kwa sababu ya katiba, na hii katiba yenye ulikuwa sworn in nayo ndio hao vijana wanajaribu kudefend. Article 3 of our constitution speaks about the defense of this constitution. Article 1 speaks about the sovereignty of the people. So hapa hakuna watoto, hapa ni wananchi wa kawaida, you are our servant. Sisi ndio tunakuambia. So hakuna utovu wa nidhamu, sidhani kuna utovu wa nidhamu. Kama kuna utovu wa nidhamu, basi tungeanza na rais mwenyewe. Alipoenda ICC, ilikuwa ni yeye alipelekwa ICC. Hatukuongelea mama yake, ati mama yake mbona hakuonyesha rais nini nidhamu. So hii ni personal nini, but rais, mambo yenye vijana wanaongelea kama haziendi kikatiba, tuambie hapa naye vijana wanavuka mipaka, hii si halali kikatiba. Lakini kama wanaongelea mambo yaliyo kwa katiba, haiwezi kuwa tena ni utovu wa nidhamu.
Aha. Shukran sana Derek huyo kiongozi wa vijana hapa katikati mwa jiji la Kisumu. Mara nyingi utampata pale Kondele akijaribu tu kuzungumza na vijana na kuweza kuwapa hamasa kuhusu masuala ya katiba na ni vipi wanaweza kutetea hali zao za demokrasia na pamoja na kutetea ile katiba. Kwa hivyo Yeri, ni mdahalo ambao bado unaendelea kuzungumziwa katika taifa zima. Hapa Kisumu, licha ya dhana kwamba kuna utulivu wa hali ya juu, anasema kwamba kuna watu wanatumika ili kuweza tu kuwanyamazisha wao kuelekea katika barabara ili kuandamana. Yote 9 10 ni swala ambalo tutakuwa tunafuatilia kwa karibu, lakini sasa na ufahamu kwamba mwenzangu Ken Gachuhi yupo kule Nakuru. Je, Gachuhi, kule vile vile